Of national unity. If the president dies today, ama awe mgonjwa awe hawezi kucoordinate mambo, who will take over? It is the deputy president automatic. Sasa nashindwa watu wa Kenya, wahubiri wale mnasimama sasa kwa visingizio, mnajificha hivi kwa neno, mnapigania mambo ya huruma kidogo, mnamwonea Gachagua. A man who repeatedly na anaonywa na asikii, ameambiwa na Wakenya hata wale hawajaokoka, anaambiwa na viongozi, anaambiwa na watu wa kanisa wale wa ukweli kwamba haya matamshi yako ni mabaya, inaweza kuinua vita katika nchi. Saa zote usinguse mlima. Mumeulizwa, kwani hapa hakuna mlima? Amsikii. Wakikuyu, Wakamba, pride of life will continue keeping you away from leadership. Najua kiburi yenu iko. Wakikuyu tuko na kura milioni 7. Saa hii nashindwa na Kalonzo. Huyu Gachagua alikuja kwako, hata hakuja Makueni, alikuja kwako akasema, hata alikuita ile ngeli ya mnyama ya kitu, anasema hebu niwaulize, hii Kalonzo iko na kura ngapi? Si ni 1.5? Hii Kalonzo naitwa hii ni ngeli ya kitu. Kwa hivyo hiyo ni madharau, ulidharauliwa na Gachagua kwako. Saa hii na wewe out of hypocrisy. Kwanza kuna kitu najua Kalonzo unasukuma. Na hivi ndio mambo inafanyika, ni watafsirie kidogo. Najua wewe unalenga Gachagua aende hivyo, aende hivyo, hivyo, aende hivyo. Either akuje ukuta ameambiwa asiitishe kitu kwa miaka 10 labda ndio upate nafasi umwambie hakuna otherwise, sasa mniunge mkono. Kalonzo Musyoka, my brother, as wise as you are, wewe sasa unastahili kuwa unaota hata ndoto sasa kiti Raila anaitisha. Ndugu yangu Uhuru Kenyatta, mimi hata sitakai kuongea juu ya huyo mzee because nilimwambia, nikamwambia, nikamwambia, nikamwambia. Maybe kabla siku zake hazijaisha atawahi kuja na kama cross, maana message zangu ako nazo, ata kama cross na aseme huyu mtu wa Mungu alikuwa ametuma kwangu na Mungu. Maana nilikwambia, kile nilimwambia is the former head of state, you will exceed in power in great shame, and your name slowly and slowly, I mean very quickly, will be forgotten. Ndio naona hata chama yako ya Jubilee kuna mahali inaongelelewa, yule ako nayo ni Kioni. Kioni tu ni Kioni, ataona tu Kioni siku nyingine. Hata siongei juu yake, maana hiyo ni mchezo wa chini sana. Siwezi kucheza mchezo wa Kioni, hiyo ni ya chini sana, hiyo ni ya chini sana. Kwa hivyo wale wa Kenya mna struggle kupigania mambo hamjui. Gachagua alikuwa ameandaliwa, na hiyo ilikuwa ni plan ya mapepo wakati wa Generation Z. The plan ya hii taifa ilikuwa very evil, damu mingi sana kumwagika. Huo wakati ndio Ruto angetolewa kwa kiti and the deputy, kila Mungu aliniambia ndiye alikuwa ameandaliwa, kila Mungu aliniambia. So wale mnataka kuniita to clarify that, my number is 0700217 and 222. No wonder, hebu take a thought. Wacha nikuwe lawyer kidogo wa kiroho kama kina nani, kina Njiru, kina Muite, senior counsel na wale wengine. Wacheni nichukue na kina Mutuse, my great brother in Makueni County. Ametumiwa na Mungu, hata kama hajui mambo mengi hapo ameingililia, ni Mungu amemtumia. Sasa wewe apostle, najua Wakikuyu wenzangu, kuna watu mnaweza kutoka hata kwa channel yangu. God bless you. If for a good matter, if for the truth of what God told me, you will do that. God bless you. But wale mnaona mnipigie simu na tuungane mikono, tuwe na WhatsApp group na tuombee kabila zetu, Wakamba, Wakikuyu. Watu wamejaa kiburi. Mkamba ni ngusa nione, maana anaenda kukuroga, anategemea uchawi. Naye Mkikuyu anaamini pesa ndio yake, anaamini ako connected. Wewe, there is something God wants to do in this nation, and that spirit must die, must vacate, and we must be set free, ili Mungu atutumie vile anatakanga. Na ndio nakuta wahubiri, hata wale wahubiri wako Kenya, Wakamba, mention a few, Arthur Kitonga ndiye kama ameinua, yani Dr. Arthur Kitonga huyu Mkamba wetu ni kama ndiye ameinua ma ministry maushirika ile mingi kabisa ya kiroho hapa Kenya nzima. We have kina Dr. Lai, tuko na kina, ni wahubiri wengi. Tukirudi wale wengine wengi ni Wakikuyu. Kabila zile zingine msinipige mawe. Ninajua mko na wahubiri wengi, lakini nakwambia hizi kabila mbili hata kwa kuhubiri hawarudii hapa, lakini pride inawamaliza. Mkikuyu akikaa kwa huduma, pesa anatafuta mbinu zote, vile pesa itakuja, vile atafanya investment, na anajificha pale kwa neno. Hayo ni wahubiri wa Wakikuyu. Nao wa Wakamba wanaendelea wakiona pesa haikuji vizuri, ni rahisi hata kwenda kutafuta mapepo aendeleze nguvu za giza, mkidhani ni miujiza, kumbe sio miujiza. Kwani ni Wakamba peke yake wako na uchawi? Hapana, kila kabila iko na uchawi na nini, lakini Mkamba hiyo ni kama uti wa mgongo sababu yake. So nasema hivi, kuna wale watu mnapigania nasikia runinga zinasema the in battle. Kwa hivyo Mr. Rigathi Gachagua, unajua vizuri na unajua hii kitu imeingia Mr. Gachagua to an extent, imempangaa kiasi ya kwamba anasikia hivi. Wacheni uwapatie ile feeling iko kwa Gachagua saa hii, yaani kufa kupona, lazima niwe rais wa Kenya. Mr. Gachagua ndio nakuta anainua mambo mengi. Juzi umesema kwamba Ruto wanted to kill you. Mimi hata nashindwa. Hii taifa kuna vitu mnafanya mnasifanya kwa njia ile stahili. Unasema Ruto amejaribu kukuua, kukutumia watu wakuue. Tena anakutumia nini? Ati NIC agents wakuja wakuue. Unasema hivyo. Eh? Unasema kwamba Ruto anataka kukuua, maana unataka kusaidia shetani na wale watu wanatoanga hizi propaganda kwamba Ruto is a killer, ni muuaji na vitu kama hizo. Maana unataka, yani it's like a weapon from the devil. Kanisa sikieni niwaambie na wahubiri na wale watu mnajua what is happening. It is the high time I'm calling true intercessors to pray for the perfect will of God concerning the sitting president. Is there because God put him there. It is only God who can throw him out. Nimesikia ile kiburi ambayo iko na endelea kuongea kiburi kiko kina kile kinaendelea na Wakamba na kila kitu. Na ndio nakuta nimesema imeingia mpaka kwa wahubiri. Unakuta mhubiri mtu kama Mama Teresia anaamka anachemka huku yote, anasema mpaka 2027 you have to convince me. Nimekuuliza maswali, nijibu ya maswali yangu. Who told you you'll be there? Who told you things will be the way they are today? Who told you that the systems they will work as today? Who told you the formula ile ya kuvoti itakuwa kama leo? Nani alikwambia utakuwa hata na uwezo wa kujua kadi ambayo unaenda kupiga kura nayo? Pride of life. Na hapo nyuma unasema I thought all along. Ausemi Mungu alikuwa ameniambia, na unasimama kama Caleb na kama Joshua. Wale wengine wangepeana hivyo report. Wahubiri wale mnasema, nimesikia mwingine anasema hii shetani, hii serikali ni ya shetani. Shame on you. You are a devil. You are a witch. Wewe ambayo unayesema this government is of the devil. You are the one who belongs to the devil. You are an agent of the devil. You can't be right than God. He told me. He told others. It was confirmed. For this man never came to power, Ruto. Sababu kulikuwa kuna kwa uzuri ama kunahitajika akalie kiti. That is now the bottom line. Irrespective of the many things, hiccups ambazo zinaendelea hapa, teething problem of the many changes from NHIF to SHA, the affordable housing na vitu kama zile. Irrespective of those things, they cannot change what God said. The word of God is well settled in heaven. That is my argument. Ndio nakuta wakati Rigathi pia alikuwa anahojiwa. Nataka hizo vitu nimeongea, huenda nimeongea sio kama lawyer, lakini naongea kama mtu wa Mungu, mtu ambaye anamsikiza Mungu. Alisema, aliulizwa hivi na our fourth estate, ni kwa nini unaambiwa ulikuwa una fund na watu wako wana fund hiki kikundi kinajiita Formless Leaderless Generation Z? Alijibu namna gani? Maana sitaki tu ignorant. Alisema this force Called the generation, the Gen Z. Ndio nakuta Gachagua na Kalonzo wanaimba. Is such a force. Ukiwa nayo utashinda uchaguzi. Mungu aliniambia nini kuhusu Generation Z? Aliniambia one of the things they have to deal with ni hii jina tu iko famous Z. Na Mungu akaniambia hivi, niwakumbushe tu huo ujumbe uko pale. Z inaanzia hapa, inaenda hivi, inafika mahali, inaenda aje, inarudi tena. Mungu akaniambia that is the spirit of backwardness. Alafu wanaenda tena, wanafika hapa. Ukiendelea kuandika Z ni kuenda kurudi, kuenda kurudi, the spirit also of mark timing. Na ndio nilikuwa na washauri hata wawe na kiongozi ajitokeze aankiu kila wanasema, maana some of the things walikuwa watoto wanasema ni nzuri, wale watoto genuine, lakini mikora iliingilia karibu kila kitu, maana ni weapon ilikuwa inaandaliwa kutoka kuzimu na ikashindwa ukanyamaza. Mungu akatumia mpaka Raila akateka advantage of you, akakulia pale, mumwambie alitumia damu kuingia ama hakutumia, he took advantage. Unajua, wacheni waambie watu wa Mungu, Proverbs chapter 16 verse 4. The Bible says this, Kiswahili, vitu vyote ni yani vitu vyote ni watumishi wa Mungu, hata zile mbaya. Wanadamu wote ni watumishi wa Mungu, hata wale wa mbaya. Mungu, kama kuna jambo mbaya itafanyika, Petro na Yohana hawatachukuliwa. Ni Judas Iskarioti, mtu ambaye amejaa roho ya pesa ndani yake. Wakikuyu, roho ya usaliti inawaingia. Hiyo roho pia iko kwa Wakamba, roho ya pesa. Roho ingine ilikuwa ndani ya Yudasi ni gani? Ni ya uchawi. Hataki kusikia Yesu anatajwa mahali. Ndio nakuta saa hii mimi ni kucheka na cheka tu, na niwaambia mnione, niwapatie ushauri. Nakuta saa hii mnajaribu kujipanga panga. Kalonzo anaamini kwamba nitafanya kila kitu, niimbe Mudhanua, hata kama alinitukana, ninajifanya tu mjinga pale. Jifanye tu. I told you and I repeat it again. My dear brother Stephen, a double-minded man will totally receive nothing from God. What God has told me about you now, kile aliniambia kwako cha 2022 nilikuambia na nikakwambia you will not become this chief cabinet minister umeahidiwa kwa Azimio, na nikakwambia that stop being double-mindedness. Even you can stand on your own, na Mungu akutengenezee njia. Kila unatarajia kitafanyika, hakitafanyika. Nione kwa ushauri, nione kwa mwelekeo. Kwa hivyo the impeached deputy president, mimi hata nashangaa saa hii unapigana kwa koti, unataka urudi ukuwe deputy wa Kenya, na tayari umesema you have never known Ruto is a very vicious man. Yani vicious ni kama mnyama, mnyama ferocious wa kukula watu, mnyama mula watu, muua watu. Maana unasema Ruto alitumana ukuja kuuawa with your own words, deputy president impeached and I will say rejected by God. Unasimama unasema saa hiyo hata nashangaa unasukuma, maana kuna roho inafanya kazi ndani ya watu wengine, ile mambo inaendelea, mnafanya hivi, damu ikuja kumwagika. Lakini mimi nasema hivi, nataka kutangaza Isaia 49 na 26 inasema hivi, wale watu wanaokusumbua watakula nyama zao na wakunywe damu yao. Wanasiasa wote, milengo yote mnaotaka damu ya Wakenya imwagike, natangaza kwamba the available meat is your meat, the available blood is the blood, is your own blood. Kama watoto wenu hawajahusika, wasihusike kwa laana zenu.
Kama bibi zenu hawajahusika, wasihusike kwa laana zenu. Kama ni kukula nyama, wale wanaopanga, wanaowaza vile damu itawamwagika, kulingana na Isaya 49 na 26, nyama zenu siwe chakula kwenu na damu yenu iwe chakula kwenu. Kwa njia ile Mungu ataisababisha ifanyike kwa jina la Yesu Kristo. Kenya itahifadhiwa na Bwana. Kenya italindwa na Bwana. Kenya itatimisha malengo ya Bwana. Kwa hivyo yale mambo nimeongea sikutumwa na mtu, nimeyasikia kutoka kwa Mungu. Kuimbichiwa kwa Gachagua ni mpango kutoka kwa Mungu, maana alikubali atumike ili azuie mapenzi ya Mungu. Mr. Rigathi Gachagua, God never told me. Mi nakwambia from mimi, wale wengine sijui watakwambia nini. Mungu hakunituma hata nilipokuwa natoka hapa nikija Nairobi, nilituma kwa the former head of state, nikatuma kwa deputy ambaye ndiye rais, nikatuma kwa kina Martha Koome, kwa Mutyambai, kwa Matiang'i, na nika ujumbe wangu kwa Stephen Kalonzo, na nikaambia wale, niliambia wale wengine, niliwaambia ujumbe katika media.